Wewe hata kunishikashika kifua basi unanichanganya bwana.
Mtu chake.
Mtu chake? Unamaanisha nini? Mimi wako au? Nakuuliza mimi wako? Kwa hiyo nichoni kama mkeo ule mwacha nyumbani kwenu, si ndio?
Wewe una jema wewe. Mimi si bosi wangu wewe jamaa yangu.
Muuza maiti, muuza maiti, oh muzo, muuza maiti, muuza maiti, oh muzo.
Siwezi kufikiria hivyo vitu ulivyoniambia ndio vitakavyonifanya ni msaliti mume wangu. Kiukweli siwezi. Mimi ni mtoto wa Kiislamu, nimezaliwa kwenye imani ya Kiislamu. Nathamini mwanaume ni huyu mmoja ndio anayetakiwa yuko mwanamke wa Kiislamu. Wala hatujaruhusiwa tuwe na wanaume matara. Kiukweli inanishangaza. Nikwambie tu, kiukweli sikupendi, sikuhitaji katika maisha yangu, hata kama anakata viumbe vya watu. Kusema kweli nampenda mume wangu na sitomwacha. Kipindi natoka nyumbani kwetu niliambiwa, dogo maliza kubwa tuletee, likinishinda nitarudi kwa wazazi wetu. Kiukweli sikupendi na sikuhitaji.
Upo kwenye dini na umesimama kwenye dini. Sasa sikiliza, dini yako ndio inaweza kukusaidia tena kwa mara ya pili, lakini ngoja nionyeshe hali yangu ilivyo na ujue roho yangu ilivyo. Nikikupenda na wewe nipende, nikikutapika natapika paka kumbukumbu zako.
Binadamu oh, binadamu, binadamu ndo wa binadamu. Wengine kisa pesa wanafanya mambo ya haramu.
Unanyanyasa na roho yangu.
Sio na kunyanyasa, ulivyosema mtu chake. Mwisho wa siku unaweza ukashangaa mtu chake, mwisho wa siku waka watu mambo yameenda tofauti. Lazima nijiami.
Mimi hazishuki. Mimi zinapanda hivi.
Hazishuki wewe.
Zinaenda kuona ubongo.
Nikaja pombe zishaporomoka chini, maana yake tena mwisho wa siku sisi tukauana. Nitakukanda kwenda kupasua. Sasa sikia. Dawa ya kuweza kuyayuka. Kwanza kabisa lazima tutibue ubongo wako. Ubongo unatibua vipi? Konzi.
Baba, kwani umenuia nini?
Nasemaje? Ili ubongo ukae sawa, ni kutandike konzi ili upate nguvu ya kuweza kuyayuka. Yayu, unaweza ukayayuka ukafika huko karudi, yani huo uchawi na kugewa kichwani, sawa?
Sawa. Jamani ubongo wangu.
Tulia ni utie mchanga. La ya konzi ulitie changa. Haya. Weka kichwa. We. Yayuka. Yayu. Mwendo wa makonzi tu hapa. Hakuna elimu utakayopewa bure. Elimu lazima upitie maumivu. Kwanza unalewa. Ya jamani. Huyu jamaa uchawi hauwezi yake ya Mungu. Bwana kumfukuza wale mbuzi mwingine. Sela sela vuta bange, linamfundisha ujinga tu. Eti nanisifia huko kuna mademu, kuna kinalisha sijui kinalisha sio afanya show sio kufanya nini?
Mke wangu huyo. Karibu.
Mume wangu, mbona nimegonga sana mlango na umechelewa kufungua?
Amna mke wangu, nilijipumzisha tu ndani kidogo. Si unajua hata maumivu ya mwili haya. Hebu punguza wivu basi mke wangu. Hebu tuingie ndani.
Kunataka ujasiri huko kurudi tena, maana wenzangu wamegomea kati, na wao ndio walikuwa msaada, pia nguvu kubwa ya kurudi huko kwa naitegemea kwao. Wamenipaka hii dawa, lengo na dhumuni kuingia huko, lakini kama wao ikiwa wamekata tamaa na wamerudi nyuma, mimi na ujasiri gani wa kwenda? Nitaenda kutumia kitu gani cha kuweza kunifanya nikampata mke wangu? Hata acha nirudi kijijini nikaanze upya. Acha nirudi.
Baba, sijawahi kuona mambo haya. Niko nishakuona katika movie tu. Lakini leo nimejionea, na hata hapa yenyewe naamini kabisa kwamba uchawi upo. Kwenye vitabu vya dini pia imeandika uchawi upo. Nakubaliana na hili swala.
Usiwe na tabu mwanangu. Kwa hii mimi nitaanza mmoja baada ya mwingine. Mimi ndiyo mjukuu wake Kwangaya.
Sawa baba, lakini bado nina swali ambalo linanichanganya katika kichwa changu.
Swali gani?
Hivi mama ni amekufa kweli?
Bila shaka. Twende ndani.
Sawa.
Kaka Kibazuka.
Wewe sinijue jue wewe. Na usiwaone watu wapo wapo kaletea shobo. Yaani huku tuko porini bado unaleta uchawa. Wewe yaani umemshinda hata Baba Levo huyu au yule mwenzie Mwijaku huyu. Achana na mimi. Yaani unavyonijua sivyo vile unavyonifikiria wewe. Mimi ni mtu mwingine kabisa wa kipekee katika hii dunia.
Mimi hapa Paraga kaka Kibazuka. Vipi mbona kama hivyo?
Shakwambia acha upambe wewe. Hii harusi haikufai, hujaalikwa, ila unailetea shobo. Sasa kweli wewe ushakuwa jeuri wewe. Na nakuona upo kijeuri jeuri, umebadilika roho. Ushakuwa mpambe wa shetani wewe. Na unakuja kwa spidi. Unapoelekea utakuja hata kutuzima sisi wakubwa zako. Ngojea nikuonyeshe nilivyobadilika roho. Nataka nikutoe roho.
Nyamaza. Jikaze. We mtoto wa kiume, jikaze. Kwa sababu wewe unatambua kabisa mimi hapa kijijini watu wote wananiogopa kwa sababu ya ufaji wangu na kuonekana wakati mwingi kwa sijakufa. Na hawawezi kuamini hilo. Sasa unatakiwa wewe uende malaloni ukachimbe kaburi. Mimi naandaa mwili wa marehemu ili tukazike. Unaona watu wote wamesusia hapa kwa kuamini kwamba nimekufa wakati nilikuwa hai. Sasa tulifanye hili.
Sawa baba.
Shika. Kajitahidi kufanya hilo jambo. Mimi naandaa mwili wa marehemu ndani. Ukirudi tukazike.
Sawa baba.
Nimekuzumu huyu hapa huyu. Umejaa tele. Oh. Uko vedi kijana. Unajitahidi. Ah, umenizalilisha, umechanganya ubongo. Na mimi kichwa changu si kizuri kukipiga, nimeshindwa kukilinda. Sasa nataka nikuonyeshe jinsi gani ninavyokuwa na roho mbaya. Shubamist. Bado unaema. Hiki Kiumbe kigumu hiki cha Mungu. Umekufa kimbea. Chon River hapa.
Ananiumiza mke wangu.
Mume wangu, acha uoge.
Ulikwenda wapi?
Nilienda kumtafuta mke wangu.
Na wewe usoni umechafuka ni nini?
Hii ni dawa ya asili.
Sikia, yule unamwona pale ni mke wangu. Hakikisha asijue jambo lolote kwenye jambo lako.
Sawa. Ila mimi bado nahitaji mke wangu. Naomba msaada wako. Nimeenda huko kupambania sana mke wangu lakini sijafanikiwa. Na ndio maana nimerudi hapa hapa tena. Naomba nisaidie.
Sawa, nitakusaidia. Kuna mganga mmoja kaingia hapa kijijini. Yupo hapo mtaa kati. Nitakupeleka. Kwa unaenda kaoge, tuondoke, anaweza akatusaidia.
Sawa, nashukuru.
Oh. Tumefika. Sana. Usafiri huu. Oya. Umefika kwa Wanyamwezi. Umefika kambi kuu hapa. Hapa ikatai wala idagidagi hapa. Hapa umetulia tuli, umetulizana. Sasa inabidi nikuzamishe katika ngome hii. Ah. Bwana kajichola chola huyu. Tauzika huyu. Ila amnishikilia kishakuja hapa. Yule soko akosi yule. Unaweza taka mtaka Jay-Z yule. Boy, chungulia tundu. Utaona njia peponi huko, sawa? Kanisalimie wapendwa wote, tunajua najuana na waneshobo kama wewe. Ila utakwenda.
Niambie. Sasa usiongee wewe ndio mwenyeji.
Wewe si mwenye shida? Sasa nimekuleta huko.
Mganga. Mimi nina shida. Nina tatizo ambalo limenitokea. Lakini limesababishwa tu na tamaa. Tamaa tu ya uongozi. Na huyu ndo mwenyeji wangu kwenye hilo na yeye ndo chanzo.
Ongea yako na kuhusu. Mbona nishikisha mimi na nihusu?
Sasa alonipeleka kule nani kama sio?
Ongea yako. Mimi nihusu.
Gombaneni, mkimaliza sasa mnaweza mkaendelea.
Kuna watu wanauza watu kuna watu wamesahau tu, wamesahau kama duniani tumekuja kutembea, wamesahau kama hii dunia tunapita tu. Sasa kwa nini unamsema mwenzako mambo mabaya mabaya kwa nini? Sasa kwa nini umwamini Mungu naamini ushirikina kwa nini? Kwa nini unamtoa roho mwenzako utapata nini? Mwamini Mungu wewe, mwamini Mungu wewe. Mungu ndio kila kitu anaweza. Mwamini wewe, mwamini, mwamini wewe. Musa maiti, Musa maiti, oh Musa maiti, Musa maiti, oh Musa maiti, Musa maiti, Musa maiti, Afadhali ya jana, kuna matukio mengi ya kinyama. Ama hizi ndo zile zama za mwisho, naona tunajisahau kuwa si mwisho wetu kifo. Tunakufa mara moja, tunakwenda mara moja, sote ni njia moja, watoto wa baba mmoja. Ya nini kutendeana vioja? Wabaya waone wabaya, wana roho za chatu wabaya, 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 wanaosamiria watu wabaya.